How do we deal na hii mambo ambaye ilituleta hapa siku ya leo? Ndipo mwenye kuuzia kule Mwariro akuwe na mahali pake, ndipo tumwambie mwekezaji wa biashara ambaye amekuja amejenga nyumba lake ama amekodesha watu Equity Bank nani, ya kwamba there is value also in doing business in Kiambu. How are we going to tell these shop owners ya kwamba ukikodesha hiyo duka you can do business and you are in a place where your rights are protected? What are we going to tell those people when we build a market na tuseme hii soko sasa tumeita ya watu wa Mwariro? Unajua kuna zile factors zenye zinavutia watu ndio waende pale kufanyia biashara yao. Kama mahali sasa hii magari ya matatu inakaa, hicho ni kivutio kikubwa sana kwa watu, because when people are going to board the matatu, mwenye anauza anataka kukaribia hapo ndio auzie ule mtu anaenda nyumbani, ama ni aje? Hiyo meza sasa nataka tusikizane jinsi ya kuishare. Number one, I'm proposing kwenye maelewano yetu tusikilizane ya kwamba asubuhi ikikuwa asubuhi ambapo mwenye duka anafungua duka lake mpaka wakati wa kuuza, akiendelea na kuuza, akiendelea na kuuza mpaka afunge, kwa vile yeye ni mlipa leseni na ni mlipa kodi, ako na uhuru na uwanja wazi wa yeye kufanya hiyo kazi. Yale mambo tutasikilizana, tuta enforce. Tukisema ya kwamba tumempatia huyu mwenye hilo duka hiyo nafasi yake afanye kazi, that will be so. Tutampatia hiyo nafasi, tutamuondokea, atafanya kazi yake na hakutakuwa na mtu mwenye atakuwa hapo. And if you are there, I want to promise you ya kwamba as much as I love you, I will have to follow the law. Tusikilizane sasa, na wewe ukiwacha ile nafasi pale mbele, ile nafasi ni nafasi inaweza kutumika na mtu yoyote, naye apate riziki yake. Huyo ndio ule mtu anaitwa mtu wa Mwariro, kana tigwa doito. The only question here is the time. My friend, if you are a sub-county admin or a ward admin, na ulikuwa umezoea kwenda kuchukua hizi pesa za hao watu wa shilingi mbili mbili kwenda kuweka kwa mfuko, sahau, enda anza kulima. Sawa sawa. Na tumeamua ya kwamba hakuna mtu anazuiwa kuingia pale, bora anaingia masaa yake, si ndio? Lakini niwaulize jameni, watu wa Mwariro, ndio tuelewane. 5 o'clock ambaye ilikuwa, is that a fair time kusema mtu wa mwenye duka atakuwa amefunga duka? That is what I'm asking. Ndio mimi nataka tusikilizane na nyinyi so that I protect you na ni protect hawa.